Lebo ya muziki ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide inazidi kukua kwa kasi na sasa hivi imesheheni wasanii watano. Wa kwanza ni Harmonize mwenyewe, ambapo baada ya hapo akamshika mkono Ibra TZ ambaye amemsupport mpaka sasa hivi. Ibra ana uwezo wa kufanya vizuri na ana uwezo wa kusimama pia mwenyewe. Lakini sasa masaa 14 yaliyopita, usiku wa jana, Konde Gang imetambulisha wasanii wengine wawili. Wale wasanii ambao walikuwa wametoka Rockstar ya mtu mzima Alikiba, Killy na Cheed pia wametangazwa kuwa ni wasanii ambao watakuwa wanaiwakilisha Konde Gang. Haya ni maneno ambayo yameandikwa na peji ya Konde Gang jana walipokuwa wakitambulisha wasanii hawa wawili. Imeandikwa na Konde Gang. Karibuni sana katika familia Killy na Cheed. Tunaamini katika umoja na ushirikiano. Kwa pamoja tunaweza zifikia ndoto zetu za kuzisaidia familia zetu ambazo kwa kiasi kikubwa ni duni. Ikiwa kama watoto wa mtaani, silaha yetu kubwa ni wananchi ambao kwa mapenzi yao wanafanya Konde Music Worldwide kuwa record label kubwa Afrika. Hatuna budi kuwaheshimu na kuwapa muziki wanaopenda. Hashtag official Kill TZ, hashtag official Cheed. Together we move, Konde Gang for everybody. Hayo yalikuwa ni maneno ya Konde Gang Music Worldwide wakiwatambulisha wasanii hawa wawili ambao wametoka ya lebo ya music ya Alikiba miezi kadhaa iliyopita. Una nini cha kuambia, lakini pia una kitu gani ambacho unacho kwenye akili yako kwenye utambulisho wa hawa wasanii kutoka kwenye kundi ambalo lilikuwa linamilikiwa na mtu mzima Alikiba? Je, kwa staili hii Harmonize anaupeleka wapi mziki wa Bongo Flava? Funguka hapa kupitia comment, lakini pia ni kitu gani ambacho unakiona? Usahau kukaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi hapa hapa YouTube. Kama huja subscribe basi fanya hivyo sasa hivi, lakini pia tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @jicholauswazi.